Mambo ya ajabu tena sana.
Ndio.
Imekuwa ni ukumbi ambao yani imeonyesha watu vituko na kivumbi.
Yes. Mm.
Wale ambao wapenzi ama hata wachumba ambao wanapenda kuweka mambo ya ndoa yao kwenye mitandao ya kijamii, wanaweka kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Kwenye ya unaweka wazi. Mm.
Mmekutana na jamaa pale, mmeanza kuchumbiana, mmepata watoto, migogoro ya kifamilia yote mnaanika pale.
Yes. Mm-hmm. Yes. Unaandika pale. Unasema kwamba I'm tired, sijui nini.
I'm tired, I am done. Yani inakuwa ni vijebejebe kila siku, misemo na kila aina ya kila kitu pale, ndugu yangu.
I'm done. Misemo. Utanitambua, sijui nini.
Yes. Wapenda nao.
Yes.
I don't know, unasikia huwa sijui.
Yes.
Huwa unasema kwamba siku hizi unajua kuna ile inaitwa social media community.
Mm.
Your social media in-laws.
Yes.
Mm.
Yes, wapo wanaitwa
Ambao wanasema wanakwambia hata huyo mtu anakucheza, huyo dem anakucheza.
huyu anakucheza huyu.
Unaelewa sasa?
Yes, yes.
Na wao pia wanachangia kwa kikubwa sana. Kuna wengine wanasema kwamba kwanza ukianza kuweka picha hapo wanakwambia by the way, for your information.
Mm. Yes.
Kwa sababu umeintroduce kwa mpenzi wako, mkikosana pia mje mtuambie.
Yes. Mje mtuambie kwa sababu hamkutuambia wakati ambapo kwamba mlikuwa mmepatana.
Wengine no. Ukiweka mwanzo tu ile ya kwanza kwamba oh, this is my boyfriend, my fiance, my husband, sema kwamba yeye wanakuwa applaud kweli.
Bas. Mm. Yes. Mm. Lakini tena unajua kuna ile yes.
Lakini unasema kwamba tafadhali utu keep posted.
Mm. Unajua kuna
Kila hatua ya huu uhusiano tunataka kuwa part of it.
yes, part of it. Unajua uhusiano uko na milima na mabonde. Lazima tuweze, maana kuna matatizo hapo kwa, but kuna ile I think it's a let me say ni kitu kama ku appreciate mpenzi wako kwa sababu unajua umejiingiza katika love, unajua labda unamuhisi na mwili wako wote na hisia zako zote.
Yes. Yes. Mm. Yes.
So to me I don't think so to me yes, to me I don't think if kuna tatizo lolote labda kuweza kuweka kwa mitandao labda kwa kipimo fulani, it depends.
Niambie mwanangu, mtaalam hapa eh. Yes.
Kuna some zile za nini za ndani zaidi za bedroom hufai kuweka, but casual maybe vitu za kawaida maybe kama
Inategemea. Yes. Yes. Umeweka oh, sijui my dear husband, I love you very much, the apple of my eye, the man of my dreams.
yes, kama tumeenda yes, nimempeleka labda, I tell you, silali usiku mzima na kuwaza
Kidogo kidogo kama mjaweka mwaka mmoja, kwani huku kuliendaje?
kulienda namna gani.
Tuliwaambia mtakosana tu, mtawachana tu.
Yes, lakini tena some
So I don't know, kwa wewe mwenyewe msikilizaji, wewe unaonaje hii mitindo ya siku hizi ya kuweka mambo ya nyumbani kuweka ndani kwenye wazi kwenye mitandao ya kijamii?
yeah. Mm, yes, yes.
Na kwa kweli does it end in tears vile wanavyosema?
Unajua tena yes, yes.
Okay, for me, I will not lie to you, I will not entertain such.
Ala, yes, kivyako, yes, wewe kama Tina Ogal ndio uweze entertain.
Kwa sababu kwangu mimi, mimi ni kama Tina Ogal kivyangu mimi. Unaelewa sasa? Nikiamua kujiweka kwenye mitandao ya kijamii, it is hata siwezi weka watoto wangu kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
It is up to them what decide.
Mhm.
You see that's it ni kuingia kwenye space yao wao wenyewe.
Yes. Mm. So akija kuambia Tina, naomba leo niweke katika hata hujai ni upload kwenye mams, hujai ni upload kwenye Facebook ama kwenye yes.
Unaelewa? But I don't know. I just don't find it comfortable. Kwa sababu kwa ajili ya nafasi yangu ya kazi mimi mwenyewe, nafasi yangu for who I am, it is my space.
Mm, mm. Yes, yes. Yes.
I can put my and do all kind of man.
Yes.
But for me, I feel that family is something very private, very sacred.
Mhm. Mhm. You know, unajua Tina, kuna jambo moja ambalo nafikiri is a point, eh?
Yes, ndio hisia yangu. Yes.
Ya kwamba unajua siku hizi unaweza kutana tu na mtu maybe huwezi jua kwamba hao watu wameoana mpaka unakuta mtu anakuambia kwamba "Ai, wacha mimi nipigie mke wangu, wacha nipigie mwangu," mpaka watu wanakuuliza ala, kwani siku hizi umeoa?
Yes. Unashangaa, ai, umeoa uko na bibi?
Yes. So
But unasema kwamba mtandao wa kijamii ni one of those also ways ya kuwa ni also ni jamii pia ni familia.
yes, yes, kwa sababu bwana kutambulisha anakuambia this is my partner.
Ya kuonyesha kwamba wazi kwamba Mwamburi is married.
Yes, this is my partner.
Mwamburi ana watoto.
Na hata nimemtagi hapo, so next time ukimwona hapo, si tunampata kwa inbox, si hatu una slide kwa inbox, don't slide kwa inbox.
Ujue huyu mke wa mtu, huyu ni mume wa mtu. For your information. Hebu tupe maoni yako.